When the mega prophets of the Lord came to this land,
Wakati manabii wakuu wa Bwana walipokuja katika nchi hii
and when they were launching this glorious ministry,
na walipokuwa wanaanzisha huduma hii yenye utukufu,
they gave us teachings.
walitupa mafundisho,
And they have never ever stopped to teach us.
nao hawajawahi koma katukamwe kutufundisha.
Now, those basic teachings that they gave us,
Hivyo basi mafundisho hayo ya msingi ambayo walitupa ni muhimu sana,
they are very important because you realize that the vision and the mission of this ministry
kwa maana unagundua kwamba maono na malengo ya huduma hii
is to bring people into the heaven of God,
ni kuwaleta watu katika mbingu za Mungu,
the eternity of heaven.
umilele wa mbinguni.
Now, we are born again.
Sasa tumeokoka.
You came to this church.
Ulikuja kanisani humo,
Maybe you heard the message outside there.
labda ulisikiza ujumbe huko nje
And then you got born again.
na kisha ukaokoka.
So today, we are going to learn something
Hivyo basi leo twaenda kujifunza jambo
that is very key in our lives.
ambalo ni nyeti sana maishani mwetu.
I remember the teaching is very long. I don't know even if I will finish in 1 hour, but it is very important you listen to that teaching on your own.
Nakumbuka mafundisho hayo ni marefu sana, sidhani kama nitaimaliza kwa lisaa moja, lakini ningependa kwamba uweze kujisikizia mwenyewe
If you ever long to enter heaven.
iwapo utawahi kutamani kuingia mbinguni.
There is this teaching that the Lord took like 3 years teaching us about Matthew chapter 25.
Kuna haya mafundisho ambayo Bwana alichukua kama miaka 3 akitufunza kuhusu Mathayo mlango wa 25.
I want us to read very fast. That is now the basic, the theme of our message.
Nataka tusome sana hicho, sasa ndicho kichwa cha ujumbe wetu.
Matthew chapter 25, verse 1.
Mathayo mlango wa 25 kuanzia mstari wa kwanza.
I want to read.
Nataka nisome.
At that time, the kingdom of heaven will be like 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom.
Wakati huo ufalme wa mbinguni utakuwa kama wanawali 10 waliochukua taa zao na kwenda kumlaki bwana arusi.
5 of them were foolish and 5 were wise.
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara.
The foolish ones took their lamp but did not take any oil with them.
Wale wapumbavu walichukua taa zao lakini hawakuchukua mafuta ya akiba.
The wise ones, however, took oil in jars along with their lamps.
Lakini wale wenye busara walichukua taa zao na mafuta ya akiba kwenye vyombo.
The bridegroom was long time in coming, and they all became drowsy and fell asleep.
Bwana arusi alipokawia kuja, wale wanawali wote wakasinzia na kulala.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I know we will continue, but let me just reinforce something here.
Najua tutaendelea, lakini wacha nikaze tu jambo fulani hapo.
You realize straight away
Unagundua mara hapo kwa hapo
that the 10 virgin,
ya kwamba wale wanawali 10
already they are separated.
tayari wametenganishwa.
It's just like the way we are here in the church.
Ni kana kwamba tu jinsi tuko hapa kanisani, hawakunywi pombe, hawako katika ukahaba, wametenganishwa.
They are not drinking. They are not in prostitution. They are separated. They are virgins.
Wao ni wanawali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But among us, those who are separated,
Lakini miongoni mwa wale ambao wamejitenga, na tena bado kuna ugawanyisho.
again there is a division. 5 are wise and 5 are foolish.
Watano ni wenye busara na watano ni wapumbavu.
What do I mean?
Je, namaanisha nini?
Coming to church is very powerful.
Kuja kanisani ni yenye nguvu sana.
Somebody clap to yourself, you come.
Mtu jipigie makofi kwa ajili ya hiyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is very powerful to be in church.
Ni yenye nguvu sana kuwa kanisani.
But you hear here, the 5 foolish ones, they took the lamp, but they did not take the oil.
Lakini unasikiza hapa ya kwamba wale watano wapumbavu walichukua taa lakini hawakuchukua mafuta ya akiba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Meaning that oil was there,
Inamaanisha hayo mafuta yalikuwepo, lakini walikataa tu kuichukua.
but they just refused to take. It is your responsibility as a church to take the oil.
Ni jukumu lako kama kanisa kuchukua mafuta.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you ask me the topic of the teaching I want us to share today,
Ukiwa utaniuliza mada ya mafundisho ambayo tungependa kujifunza leo hii, ningesema
I would say spiritual infancy.
utoto wa kiroho.
That is the topic.
Hicho ndicho kichwa.
I've just begun to give you the basic of the teaching,
Nimeanza tu kukupa msingi wa mafundisho,
but my target is to address spiritual infancy.
lakini lengo langu ni kuongelea utoto wa kiroho.
As I've said, the 10 virgins, they came into the church.
Jinsi nilivyosema, wale wanawali 10 walikuja wakaingia kanisani.
We have come, but there is a danger here.
Tumekuja, lakini kuna hatari mahali hapa.
When you come to church and sit in a church and you don't grow.
Ukija kanisani na ukaketi kanisani na wewe haukui.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody follow me keenly on this.
Mtu unifuate kwa umakinifu sana kwa hii.
It is very dangerous for you to come to church
Ni hatari sana kwako wewe kuja kanisani na kupata ujumbe na uweze kuokoka, na baada ya kuokoka haukui.
and get the message and be born again. And after being born again, you don't grow. The five foolish virgins,
Wale wanawali watano wapumbavu walikuja kanisani, lakini shida iko hapa, hawakukua.
they came to church. But the problem is here, they never grow. If you're getting the point, clap to the Lord.
Iwapo unapata hiyo alama, mpigie Bwana makofi.
Spiritual infancy,
Utoto wa kiroho
it comes by operating by the basic level of the Holy Spirit.
inakuja kwa kutenda kazi katika ile kiwango cha chini sana cha Roho Mtakatifu.
If you care for your eternity, please take your time and read the book of Ezekiel chapter 47.
Iwapo unajali kuhusu milele wako, tafadhali chukua muda wako usome kitabu cha Ezekieli 47.
I would really want to go through it so that you may understand it well, but because it's only 1 hour I'm given, I may not read Ezekiel chapter 47.
Ningependa sana kuipitia ili kwamba tukaweze kusomea pamoja, lakini kwa sababu ya muda huenda sitasoma kitabu cha Ezekieli 47.
The Bible talks about the levels of anointing.
Biblia inazungumza kuhusu viwango vya upako.
The anointing of the Lord, that it starts by saying that this level of ankle deep.
Upako wa Bwana ambayo inaanza kusema kwamba kuna hii kiwango cha viweko vya miguu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That level is in everybody.
Hicho kiwango iko kwa kila mmoja.
Everybody has the anointing of the Lord.
Kila mmoja ako na upako wa Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's why the little anointing
Na hiyo ndio sababu ile upako kidogo,
that the Lord gave us, the basic anointing,
ile ya kwanza, ile ya msingi,
it is the basic anointing that helped you to get born again.
ni upako wa kwanza ambao unakusaidia kuweza kuokoka.
Remember, you cannot get born again without the Lord.
Kumbuka, hauwezi kuokoka pasipo na Bwana.
And so in Ezekiel 47, when Ezekiel was taken through the river,
Hivyo basi kwenye Ezekiel 47, wakati Ezekiel alipitishwa katika mto huo na ikafika kwenye viweko vya miguu,
and it was at the ankle deep, he could even walk through it.
yeye angeweza hata kutembea tu ndani yake.
For those who come from the villages, around January, it's always dry.
Kwa wale ambao wanatoka kwenye vijiji, wakati wa Januari huwa kumekauka
And most of the rivers are actually low. Some of them are even dry.
na mito mengi hata imepungua, zingine hata zimekauka.
When water levels in the river are at this level,
Wakati viwango vya maji katika mto viko katika kiwango hicho cha miguu, unavuka tu mto kwa utaratibu na unaenda mahali ambapo unataka.
you just cross the river comfortably and go where you want. Meaning, when you are operating with the anointing of the Lord of that level,
Kuna maanisha unapofanya kazi na upako wa Mungu wa kiasi hicho,
you control the Lord. The Lord is not controlling you.
unamuelekeza Bwana, wala Bwana hakuelekezi.
Spiritual infancy, it comes when you operate with that level of anointing.
Utoto wa kiroho inakuja wakati unapofanya kazi na kiwango hicho cha upako.
It is very sad that most of the
Ni mbaya sana ya kwamba makanisa
churches are operating under this level.
mengi wanafanya kazi chini ya upako wa kiwango hiki.
This level of anointing
Kiwango hiki cha upako ya Roho Mtakatifu
of the Holy Spirit that helped you to get born again.
ambayo inakusaidia kuokoka.
And when you got born again, you are very happy.
Na ulipookoka ulikuwa umefurahia sana, uko katika huduma ya toba na utakatifu, ulikuja mapema, uliomba na kisha ukasalia tu hapo.
You are in the ministry of repentance, holiness. You came early. You prayed. And then you just remained there. This type of anointing will never ever help you withstand the storms.
Aina hii ya upako haitawahi kamwe kukusaidia kuweza kustahimili gharika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because storms must come.
Kwa sababu dhoruba lazima zikuje.
Truth be told, whether you are born again or not born again, storms must.
Ukweli na usemwe, iwapo umeokoka ama haujaokoka, dhoruba lazima, lazima zije, lazima zije.
They must come. Ama wale ambao hawajaokoka hawapatagi storm. See, they get the storms. Si wanapata? Storms in life, they must come.
Dhoruba maishani lazima zije.
But the problem of a Christian who has just come in the church,
Lakini shida ya Mkristo ambaye amekuja tu kanisani,
the oil is available in the church, but he has not taken the oil.
mafuta iko hapo kanisani, lakini hajachota hayo mafuta,
Still operating under that level.
bado anafanya kazi chini ya kiwango hicho.
When the storm comes, you listen to their prayer.
Wakati dhoruba zinakuja, unasikiza maombi yao.
Mungu, wewe uko kweli?
Mungu wewe uko kweli?
Are you there, God?
Je, wewe Mungu uko kweli?
Hey, Jehovah.
Hey, Jehova.
Ninaomba tu na wengine wanapata magari.
Naomba tuna wengine wanapata magari.
Mimi mbani unioni hapa.
Mimi kwani unioni hapa?
The level of anointing.
Kiwango cha upako
You have not tapped of the anointing of the Lord.
bado haujatoa kutoka kwa upako wa Mungu.
That's why you don't even know the God you are worshiping.
Ndiposa bado hata haumjui Mungu unayemtumikia.
That level of anointing cannot withstand storms.
Hicho kiwango cha upako hakiwezi kustahimili dhoruba,
And so it will lead into compromise
na hivyo basi itaongoza kwa kukubaliana katika safari na mtembeo wa wokovu.
in the spiritual walk. And that's why it is dangerous to live to the life of a Christian.
Na ndiyo maana ni hatari kwa maisha ya Mkristo.
This will permit you
Hii itakusababisha
that you may even be very comfortable
ya kwamba hata utakuwa umestaarabika sana katika dhambi na uko kanisani.
in sin and you are in the church. Maybe you are 20 years even in this ministry.
Labda uko na umri wa miaka 20 katika huduma hii,
But because you did not seek to be filled with the Holy Spirit, another level.
lakini kwa sababu haukutafuta kujazwa na Roho Mtakatifu kiwango kingine,
You have been raised to be an elder because umemaliza hapa 10 years surely.
umeinuliwa kwa mzee kwa sababu umemaliza miaka 10. Hakika
Surely 10 years utapea yako hata kakiti. So you'll be raised.
utapewa hata kakiti, si utainuliwa?
But you have been raised with the level of anointing that is still at the ankle.
Lakini umeinuliwa na kiwango cha upako ambacho bado kiko kwenye viweko vya miguu.
The Bible is saying the foolish virgin,
Biblia inasema wanawali wapumbavu
they did not take the oil.
hawakuchukua mafuta.
The way I understand, it is my responsibility, not my pastor's responsibility.
Jinsi ninavyoelewa, ni jukumu langu, wala sio jukumu la mchungaji wangu.
It is me to work hard
Ni mimi kufanya kazi kwa bidii kupata hiyo upako.
to get that anointing. If you're getting it, clap to the Lord.
Ukipata mpige Bwana makofi.
This type of a person
Mtu aina ya mtu huyu
who is operating at that level of anointing,
ambaye anafanya kazi katika kiwango hichi cha upako
he can even stay in the church and become a very powerful worshiper, serving, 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 and
anaweza hata kuketi kanisani na awe mwanaibada mwenye nguvu sana, akihudumu hapa na pale, akihudumu hapa na pale,
but with that level, you'll realize they will be very settled in sin.
lakini na kiwango hicho utagundua watatulia sana katika dhambi.
You know very well, hapa kwa akili unajua sexual sin is sin.
Unajua kwa akili kwamba dhambi ya uasherati ni dhambi.
If I give you a microphone to preach, you will preach it and perfectly.
Nikikupatia kipaza sauti uhubiri na utahubiri vyema kabisa na kikamilifu,
But when it comes to applying,
lakini ikifika kwa kufanyia kazi,
you realize you are worshiping the Lord so powerfully.
unagundua kwamba unamwabudu Bwana kwa nguvu sana,
But you are in sin.
lakini uko katika dhambi.
We were listening to messages from another person, another preacher somewhere.
Tulikuwa tunasikiza ujumbe kutoka kwa mchungaji mwingine mahali,
Very powerful worshiper.
mwana ibada mwenye nguvu sana,
But at a particular time when he operated under this, he fell into sexual sin.
lakini kwa wakati mmoja alipokuwa anahudumu katika hiki kiwango alianguka katika dhambi ya uasherati.
And so you realize even at his death, people are raising that issue.
Unagundua kwamba hata wakati wa kufa kwake watu wanainua jambo hilo,
That the stain on his garment is still there.
ya kwamba ile doa katika vazi lake bado liko hapo.
That level of anointing will make you comfortable in sin.
Hicho kiwango cha upako Itakusababisha ustaarabike sana katika dhambi.
And that is when you'll hear somebody saying, "Oh,
Na hapo ndio unasikia mtu anasema, oh,
kwani ni mimi peke yangu nimeanguka?
Kwani mimi peke yangu nimeanguka?
Mi nilitamani tu huyo mwanamke, sikulala na yeye.
Mimi nilitamani tu sikulala na yeye.
Nilimtumia tu message, sikulala na."
Nilimtumia tu ujumbe, sikulala na yeye.
Operating under that level
Kufanya kazi chini ya kiwango hicho
will make you comfortable in sin.
itakusababisha ustaarabike ndani ya dhambi.
Hawa watu wanakazia watu.
Hawa watu wanakazia watu.
Nani si alioa mke wa pili?
Nani si alioa mke wa pili?
Kwani ni mimi peke yangu mnataka?
Kwani mimi peke yangu nataka?
Nani si alioa?
Nani si alioa?
Kwani ni mimi peke yangu?
Kwani mimi peke yangu?
That level, you are comfortable seated in the church.
Hicho kiwango umestaarabika, umeketi kanisani.
Somebody can even be an archbishop.
Mtu anaweza atakuwa naibu askofu mkuu, hata askofu.
Even a bishop. But if you don't take the oil that you see in the book of Matthew chapter 25, you are just operating under that level.
Lakini usipochukua mafuta ambayo unaona kwenye Mathayo mlango wa 25, unafanya tu kazi chini ya kiwango hicho cha chini.
This person will be very comfortable in flesh.
Mtu huyu atakuwa amestaarabika sana katika mwili.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so they will never grow.
Na hivyo basi hawatawahi kuwa.
They will never grow.
Hawatawahi kuwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you are getting it, just clap to the Lord.
Ukipata mpigie tu Bwana makofi.
If you read that same Matthew 25,
Ukisoma Mathayo hiyo hiyo mlango wa 25, ukiendelea,
you continue. The Bible says, let me just continue a bit so that you may get the gravity.
wacha niendelee ili kwamba uweze kupata huo uzito.
Chapter 25,
Mlango wa 25
verse 7.
mstari wa 7.
Then all the virgin woke up and trimmed the lamp.
Ndipo wale wanawali wote wakaamka na kuzitengeneza taa zao.
Let me start from verse 6.
Mstari wa 6.
At midnight, the cry rang out, here is the bridegroom. Come out and meet him.
Usiku wa manane, mstari wa 6. Usiku wa manane pakawa na kelele, tazameni huyu hapa bwana arusi, tokeni nje mkamlaki.
Then all the virgins woke up and trimmed the lamp.
Ndipo wale wanawali wote wakaamka na kuzitengeneza taa zao.
The foolish one said to the wise one,
Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara,
"Give us some of your oil, our lamps are going out."
tupatieni mafuta yenu kidogo, taa zetu zinazimika.
Hallelujah.
Hallelujah.
I don't know if you are getting the picture.
Sijui kama unapata hiyo taswira.
A lamp.
Taa.
I want us just to pata hiyo picha ya koroboi. Wangapi wameiona koroboi? Yes, as we use koroboi when we were growing up.
Tulitumia hiyo koroboi tukiwa tunakuwa.
Koroboi, when you want to make the quality of the lamp,
Koroboi, ukitaka kutengeneza ile kiwango kizuri cha ubora wa ile nuru, ile kitambi,
ubora wa ile nuru, the wick, once you are placed in it, then you put oil in the koroboi.
mara tu umeweka kitambi ndani yake na kisha uweke mafuta kwenye koroboi,
When you light it,
ukiwasha
the first light it will produce,
ile mwangaza ya kwanza hapa itatoa, huenda haitakuwa nzuri sana, maybe ikuwe kubwa sana, na kisha baadaye
it may not be good, eh? Maybe too big. And thereafter, the quality becomes better.
ubora wake unakuwa bora zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then it continues burning.
Na kisha inaendelea kuwaka.
But when the oil will be drained in the koroboi,
Na wakati mafuta itakapoisha kwenye koroboi, mafuta yameisha.
the oil is drained. Do you know what?
Je, unajua nini?
Koroboi itaendelea kuwaka.
Koroboi itaendelea kuwaka
Na mafuta haiko kwa koroboi.
na mafuta haiko kwa koroboi.
Am I lying?
Je, nasema uongo?
What is still lighting?
Je, nini ambacho
Kitambi ndio inaungua.
kitambi ndio inaungua?
When you don't get extra oil,
Iwapo hautapata mafuta ya ziada,
you will still be a powerful evangelist.
bado utakuwa mwinjilisti mwenye nguvu.
You are given a microphone.
Unapewa kipaza sauti mkuu sana, yenye nguvu.
Mighty, powerful. Kumbe you are burning kitambi.
Kumbe kitambi kinachomeka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Spiritual infancy.
Utoto wa kiroho.
When you don't seek for the added anointing of the Lord in your life,
Iwapo hautatafuta kuongezewa upako maishani mwako,
you will be in the church, but you are just infant.
utakuwa kanisani lakini wewe ni mchanga tu, haujawahi kuwa.
You have never grown. That oil The Bible says in verse 6,
Hiyo mafuta, Biblia inasema kwenye mstari wa 6,
when the call was called,
wakati kulikuwa na kelele, tazameni huyu hapa bwana harusi anakuja.
here comes the bridegroom. In this ministry we are aware there is a voice.
Katika huduma hii tunajua kunayo sauti.
This voice has never been there.
Sauti hii haijawahi kuwepo.
It has never ever been there.
Haijawahi kuwepo tena.
Heaven has sent the voice right now.
Mbingu imetuma sauti sasa hivi.
The Messiah is now coming.
Masihi sasa yuwaja.
Wake up, trim the lamp.
Amkeni, tengenezeni taa zenu.
Wake up.
Amka.
The voice is here now.
Sauti iko hapa sasa.
Ama hamjaisikia?
Ama hamjaisikia?
There is a cry.
Kunayo kilio.
This is the hour to trim the lamp.
Huu ndio wakati wa kutengeneza taa.
But the foolish ones, because they did not have the oil,
Lakini wapumbavu, kwa sababu hawakuwa na mafuta,
the koroboi bado inawaka.
koroboi bado inawaka.
But the problem with this spiritual infancy at this hour,
Lakini shida na utoto huu wa kiroho katika wakati huu,
the light it produces,
ile mwangaza ambayo inatoa, kwa sababu hakuna mafuta,
because there is no oil, inatoa nini? Moshi.
inatoa moshi.
Mnare, wale wanajuaga ile mnare, the soot yenye inakuwaga jikoni mahali wanapikia kuni. Mnaonaga hizo vitu nyeusi zinakuwa hapo hivyo? Hiyo inaitwaga nini kwa Kiswahili? Hamjui hiyo kwa Kiswahili, kwa lugha yenu? Oyare. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you light that lamp, it produces that smoke.
Unapowasha taa hiyo, inatoa hiyo aina ya moshi.
You'll realize it will now start affecting the people around you.
Unagundua ya kwamba itaanza sasa kuwaathiri watu ambao wako kando kando na wewe.
You are no longer a blessing.
Wewe tena sio baraka katika kanisa.
In the church, emitting light, ndio unatoa nuru, but it is now affecting people.
Ndio unatoa nuru, lakini sasa inaathiri watu.
You are now in the church, even a bishop or a pastor, but seducing your daughters.
Huko kanisani, hata askofu ama mchungaji, lakini sasa unaanza kuwatongoza binti zako,
Operating under that level.
kufanya kazi chini ya kiwango hicho.
Spiritual infancy, very dangerous.
Utoto wa kiroho ni hatari sana, hatari sana.
Very dangerous. Now you start affecting people around you.
Sasa unaanza kuathiri watu walioko kando kando yako.
This is a type of a Christian who has stayed in the church for 20 years.
Huyu ni aina ya Mkristo ambaye amedumu kanisani miaka 20 katika huduma hii takatifu,
In this holy ministry where sin is rebuked daily.
ambapo dhambi inakemewa kila siku,
But when he opens the mouth,
lakini anapofungua kinywa chake, kinywa
unatafuta kwa kukimbilia.
unatafuta kwa kukimbilia,
Because the insult will injure somebody forever.
kwa maana ile matusi itaumiza mtu milele.
These are the people who are worse than politicians
Hawa ndio watu ambao ni hatari na wabaya sana kuliko wanasiasa ndani ya kanisa.
in the church. They always want to search for mistakes.
Kila mara wanataka kutafuta makosa.
Sasa hii kitu ya green tu ndio inaweza yako hapa kila siku na haleti solution. Yeye anaona tu hii ni mbaya na haleti spiritual infancy.
Suluhisho. Utoto wa kiroho.
Unajua hiyo ni lugha ya politicians.
Unajua hiyo ni lugha ya wanasiasa.
Mnakujua vile wanatuambiaga hii barabara itapita tu hapa hivi nitawatengeneze, mnipatie kura. Mimi nikikuwa president, kila mtu hapa atapata salary ya 10 years. Kila mara mtape. Hiyo ni lugha ya nani? But when you give them, tunaona vile wako. So how can we use the same language in the church?
Je, tunaweza tumiaje tena lugha hiyo hiyo kanisani?
Ah, huyu bishop hapana.
Huyu askofu hapana.
Ah, sasa huyu ni elder gani mmeraise? Huyu hatuwezi fanya na yeye. And they are not bringing us a solution
Naye nao hawatuletei suluhisho kwa mwili wa Kristo.
to the body of Christ. That is spiritual infancy.
Huo ni utoto wa kiroho.
You're still operating at that level where you are just here to complain.
Bado unafanya kazi chini ya kiwango hicho. Uko tu hapa kulalamika.
When this nowadays, this altar is like this, you complain.
Wakati huu madhabahu hii iko namna hii, unalalamika.
When you put red, you complain.
Tukiweka red unalalamika.
When you try green, you complain.
Tukijaribu green unalalamika.
Spiritual infancy will cause you to become dangerous to the people in the church.
Utoto wa kiroho itakusababisha uwe hatari kwa watu kanisani.
When that koroboi with Without oil is lit,
Wakati hiyo koroboi bila mafuta inapowashwa,
it produces a light,
inatoa mwangaza ndio, lakini hiyo moshi nyeusi inaathiri watu.
but the soot, it affects people. You hear people coughing.
Unasikia watu wakikohoa.
Ukiwa hiyo jikoni, some of us very sensitive on sun, macho inakuwa mekundu. Si ndio? Your eyes are red. You are coughing.
Macho yanakuwa mekundu. Unakohoa.
It is so uncomfortable to have a koroboi without oil and it is lit.
Ni mbaya sana kuwa na koroboi pasipo na mafuta na imewashwa.
The spiritual transformation
Kubadilishwa kwa kiroho haitatendeka ndani mwako,
will not take place in you. And hence, you won't wear the identity of Christ.
na kwa hivyo basi hautavaa kitambulisho cha Kristo.
Church, understand this.
Kanisa, elewa hii.
When the mega prophets were teaching about this,
Wakati manabii wa Bwana walipokuwa wanafundisha haya,
they taught us how rapture will happen.
walitufundisha jinsi unyakuzi utakapotendeka.
It will be like a magnet.
Itakuwa kama sumaku.
When you bring magnet close to the metal,
Unapoleta sumaku karibu na chuma, inachukua tu hiyo chuma na inaenda nayo.
it just picks the metal and goes with it. There is the Holy Spirit who will come and rapture the church.
Kunaye Roho Mtakatifu atakayekuja na kunyakua kanisa.
Only those who are filled with the Holy Spirit will be lifted up.
Ni wale tu ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu watainuliwa juu.
And now we are being told spiritual transformation
Na hivyo basi tunaambiwa sasa kubadilishwa kwa kiroho.
can, if you lack spiritual transformation, if it has not taken place in your life,
Ukikosa kubadilishwa kiroho, iwapo bado haijatendeka maishani mwako,
you will not have the identity of Christ.
hautakuwa na utambulisho wa Kristo.
And that's why verse 11 it says,
Na ndio maana kwenye mstari wa 11 anasema,
later others also came.
baadaye wale wanawali wengine nao wakaja, wakaita Bwana, Bwana, wakaita tufungulie mlango.
Lord, Lord, they said, open the door for us. But he replied, huyo boss wangu jua hanipendi.
Lakini
Ina make sense kweli? Itasaidia huyo mtoto? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I wanted to make a difference so that you understand who is this mature bride.
Nilikuwa nataka nilete tofauti ili kwamba ukaweze kuelewa huyu bi harusi mkomavu ni nani.
A mature bride, much as is going through issues,
Bi harusi mkomavu hata kama anapitia masuala,
obstacles are there,
vizuizi vipo, lakini anajua
but he knows that I have a helper, the mighty Holy Spirit.
ya kwamba niko na msaidizi, Roho Mtakatifu mkuu atanisaidia.
He will help me out. I will go to the intercession and bring this issue before the Lord.
Nitaenda katika maombezi na kuwasilisha swala hili mbele za Bwana.
Raundi hii watajua Mungu wangu.
Raundi hii watamjua Mungu wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you know whom you are,
Unapojua wewe ni nani,
when you are mature enough
unapokomaa vya kutosha kuelewa Mungu unayemwabudu, hautawahi kwenda kwenye makesi.
to understand the God you worship, you will never go for casing. But when you are still going for casing, you realize you are still a baby.
Lakini bado ukiwa unaenda kwenye makesi, unagundua kwamba bado wewe ni mtoto mchanga.
Hallelujah.
Haleluya.
There are certain changes
Kunayo mabadiliko fulani
in this spiritual transformation
katika mabadiliko haya ya kiroho
that a Christian must go through.
ambayo Mkristo lazima apitie.
Hallelujah.
Haleluya.
For example, in decision making,
Kwa mfano katika masuala ya maamuzi,
this spiritual transformation,
katika mabadiliko haya ya kiroho,
spiritual, I remember, I hope you are not lost.
kumbuka, sidhani kwamba mmepotea.
I said spiritual transformation
Nilisema kubadilishwa kwa kiroho
comes when the Holy Spirit is in you and in increasing measure.
inakuja wakati Roho Mtakatifu ako ndani yako, naye anaendelea kukua katika kila siku, katika hali ya kuongezeka kila siku.
Katika hali ya kuongezeka. The way I was last week, today, throughout the week, I've been yearning for the Lord to fill me again.
Jinsi nilivyokuwa wiki iliyopita, katika wiki hii yote nzima nimetamani Bwana anijaze katika kiwango kingine.
And so today, I cannot be like last week.
Na hivyo basi leo hii siwezi kuwa kama wiki iliyopita.
Si ni kweli?
Si ni kweli?
Now, when that transformation takes place,
Basi mabadiliko hayo yanapotendeka, unagundua ya kwamba
you realize there are things that must happen in you.
kuna mambo ambayo lazima yatendeke ndani mwako.
Decisions you make,
Maamuzi ambayo unafanya
they will show if you are spiritually transformed or not.
yataonyesha iwapo umebadilishwa kiroho au sio.
If you read that book of Ezekiel chapter 47,
Ukisoma kitabu hicho cha Ezekieli 47,
there's that level where now when the Holy Spirit, the river was full up to the neck, and now you could not even cross through.
Kuna kiwango hicho ambacho sasa Roho Mtakatifu alikuwa amejaa kwenye kiwango cha shingo, hata haungeweza kuvuka kutembea.
You could not even walk through that water.
Haukuwa na uhuru wa kutembea katika maji hayo.
It means when you have the anointing of the Lord to that level,
Inamaanisha ukiwa na upako wa Mungu katika hicho kiwango,
you will allow the Spirit of the Lord to take you his direction.
utamruhusu Roho wa Mungu akupeleke katika maelekezi yake.
Though I told you in the rivers back at home,
Niliwaambia kwamba katika mito kule nyumbani, unapokanyaga kwenye maji na unagundua ya kwamba maji ya kwenye kiwango hiki,
when you step in the water and you realize the waters are at this level, you cannot even walk boldly like this.
hauwezi hata kutembea kwa ujasiri namna hii.
Si ni kweli?
Si ni kweli?
How do you walk when maji imefika kwa kiuno?
Unatembeaje? Maji imefika kwa kiuno.
You first and foremost do what? Raise the hands, eh?
Unainua kwanza mikono, kisha unatembea taratibu.
And then you walk like this. That is now the Holy Spirit filling you.
Hiyo sasa ni Roho Mtakatifu anakuongoza.
You will be very careful with every word you say.
Utakuwa makinifu sana na kila neno ambalo unanena.
When the Spirit of the Lord is infilling you to the increasing measure, you will always be very careful of how am I imparting this youth.
Wakati Roho wa Mungu anapokujaza katika kiwango cha kuongezeka, kila mara utamakinika sana jinsi kwamba
Ninaathiri aje hao huyu kijana?
ninaathiriaje huyu kijana
When I'm dressing like this, I'm always careful because the Spirit of the Lord is now in control.
ninapovaa namna hii. Kila mara namakinika, kwa maana Roho wa Mungu ako sasa katika ushukani.
You can now not walk my dress, my.
Hauwezi tembea sasa kusema vazi langu chaguo langu.
No.
Hapana.
If you want to know that you're filled with the Holy Spirit, you can even dress and finish.
Ukitaka kujua umejazwa na Roho Mtakatifu, unaweza hata jivana umalize na kitu kinakwambia mama, hapana, hiyo nguo toa, hiyo nguo utahubiriaje wa mama na hiyo?
And something tells you, hapana mama, hiyo nguo toa. Hiyo nguo utahubiriaje wa mama na hiyo? He just tells you. And then you just take that cloth and pack it and get a slimmer person.
Anakuambia tu, na kisha unachukua tu vazi hilo na kuifunga na kutafuta mtu ambaye ako na mwili ndogo.
Now you now not control yourself,
Sasa haujielekezi,
but you will be controlled by the Spirit.
ila utaelekezwa na Roho.
The decisions you make, they may not be popular to the flesh.
Maamuzi unayofanya huenda hayatakuwa mazuri sana katika mwili.
You will never ever be comfortable with public opinion.
Hautakuwa umestarabika sana na maoni ya umma.
Maoni ya umma. What people say.
Kila macho watu wanasema Mama Lumala yeye ni kelele sana.
Mama Lumala yeye ni kelele sana. You will not even listen to that.
Hautasikiza hata hiyo.
Why?
Kwa nini?
You only want to please the Lord.
Unataka tu kumpendeza Bwana.
The decisions you make, however unpopular they are,
Maamuzi unayofanya hata kama hazina umaarufu sana,
for as long as they are pleasing the Lord, that is the way you will choose and go.
bora tu inampendeza Bwana, hiyo ndio njia utakayochagua na kuiendea.
They may not make sense,
Huenda zisionekane kama ni nzuri, lakini hicho ndicho Bwana anachotaka.
but that is what the Lord wants. You'll realize that you move towards the current where the river is taking you to.
Unagundua kwamba unasonga kuelekea mahali ambapo mto unakupeleka kwayo.
The problem with the church at this hour,
Shida la kanisa la sasa hivi,
we did not increase the levels of anointing in our lives.
hatukuongeza viwango vya upako katika maisha yetu.
When we met, we were confronted with challenges.
Wakati tulikumbana na changamoto,
When we were confronted with people, kuna watu tu wa kukupaka tu tope. There are people,
tulipokumbana na watu wapaka tope,
yeah, there are people who are just out to hate you.
kuna watu ambao wamejitokeza tu wakuchukie.
When you realize, hey, mama can say so on me,
Ukigundua kwamba mama anaweza sema hivyo kwa ajili yangu, ulitupa, ulirusha mbali wokovu wako.
you threw away your salvation. Na saa ingine huyo mama aliposema hivyo akatubu na anaendelea.
Na saa nyingine mama aliposema hivyo alitubu na akaendelea na anaingia mbinguni.
Na anaingia mbinguni. Please, there is a need for us
Tafadhali, kunalo jukumu ama hitaji kwetu sisi
to seek for the infilling of the Holy Spirit.
kutafuta kujazwa na Roho Mtakatifu.
Being in the worship team is not enough.
Kuwa katika kikundi cha ibada bado haijatosha.
Hallelujah.
Haleluya.
Being a pastor is not enough.
Kuwa mchungaji haitoshi.
Being in charge of protocol is not enough.
Kusimamia itifaki haitoshi.
Maybe you are in charge of an instrument is not enough.
Labda umesimamia vyombo, haitoshi hiyo.
You need to grow.
Unahitaji kukua.
There is a danger of spiritual infancy at this hour that is destroying people
Kunalo hatari ya utoto wa kiroho katika wakati huu ambayo umestarabika, umeketi kanisani.
seated in the church. Somebody can even be an archbishop,
Mtu anaweza atakuwa naibu askofu mkuu, hata askofu.
even a bishop. But if you don't take The oil that you see in the book of Matthew chapter 25, you are just operating under that level.
Lakini usipochukua mafuta ambayo unaona kwenye Mathayo mlango wa 25, unafanya tu kazi chini ya kiwango hicho cha chini.
This person will be very comfortable in flesh.
Mtu huyu atakuwa amesarabika sana katika mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
And so they will never grow.
Na hivyo basi hawatawahi kuwa.
They will never grow.
Hawatawahi kuwa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are getting it, just clap to the Lord.
Ukipata mpige tu Bwana makofi.
If you read that same Matthew 25,
Ukisoma Mathayo hiyo hiyo mlango wa 25, ukiendelea,
you continue. The Bible says, let me just continue a bit so that you may get the gravity.
wacha niendelee ili kwamba uweze kupata huo uzito.
Chapter 25,
Mlango wa 25
verse 7.
mstari wa 7.
Then all the virgin woke up and trimmed the lamp.
Ndipo wale wanawali wote wakaamka na kuzitengeneza taa zao.
Let me start from verse 6.
Mstari wa 6.
At midnight, the cry rang out, here is the bridegroom. Come out and meet him.
Usiku wa manane, mstari wa 6. Usiku wa manane pakawa na kelele, tazameni huyu hapa bwana arusi, tokeni nje mkamlaki.
Then all the virgins woke up and trimmed the lamp.
Ndipo wale wanawali wote wakaamka na kuzitengeneza taa zao.
The foolish one said to the wise one,
Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara,
give us some of your oil. Our lamps are going out.
tupatieni mafuta yenu kidogo, taa zetu zinazimika.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know if you are getting the picture.
Sijui kama unapata hiyo taswira.
A lamp.
Taa.
I want us just to pata hiyo picha ya koroboi. Wangapi wameiona koroboi? Yes, as we use koroboi when we were growing up.
Tulitumia hiyo koroboi tukiwa tunakuwa.
Koroboi, when you want to make the quality of the lamp,
Koroboi, ukitaka kutengeneza ile kiwango kizuri cha ubora wa ile nuru, ile kitambi,
ubora wa ile nuru. The wick, once you are placed in it, then you put oil in the koroboi.
mara tu umeweka kitambi ndani yake na kisha uweke mafuta kwenye koroboi,
When you light it,
ukiwasha
the first light it will produce,
ile mwangaza ya kwanza hapa itatoa, huenda haitakuwa nzuri sana, maybe ikuwe kubwa sana, na kisha baadaye
it may not be good, eh? Maybe too big. And thereafter, the quality becomes better.
ubora wake unakuwa bora zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then it continues burning.
Na kisha inaendelea kuwaka.
But when the oil will be drained in the koroboi,
Na wakati mafuta itakapoisha kwenye koroboi, mafuta yameisha.
the oil is drained. Do you know what?
Je, unajua nini?
Koroboi itaendelea kuwaka.
Koroboi itaendelea kuwaka
Na mafuta haiko kwa koroboi.
na mafuta haiko koroboi.
Am I lying?
Je, nasema uongo?
What is still lighting?
Je, nini ambacho
Kitambi ndio inaungua.
kitambi ndio inaungua?
When you don't get extra oil,
Iwapo hautapata mafuta ya ziada,
you will still be a powerful evangelist.
bado utakuwa mwinjilisti mwenye nguvu.
You are given a microphone.
Unapewa kipaza sauti mkuu sana yenye nguvu,
Mighty, powerful. Kumbe you are burning kitambi.
kumbe kitambi kinachomeka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Spiritual infancy.
Utoto wa kiroho.
When you don't seek for the added anointing of the Lord in your life,
Iwapo hautatafuta kuongezewa upako maishani mwako,
you will be in the church, but you are just infant.
utakuwa kanisani lakini wewe ni mchanga tu, haujawahi kuwa.
You have never grown. That oil, the Bible says in verse 6,
Hiyo mafuta, Biblia inasema kwenye mstari wa 6,
when the call was called,
wakati kulikuwa na kelele, tazameni huyu hapa bwana harusi anakuja.
here comes the bridegroom. In this ministry, we are aware there is a voice.
Katika huduma hii tunajua kunayo sauti.
This voice has never been there.
Sauti hii haijawahi kuwepo, haijawahi kuwepo tena.
It has never ever been there. Heaven has sent the voice right now.
Mbingu imetuma sauti sasa hivi.
The Messiah is now coming.
Masihi sasa yuwaja.
Wake up, trim the lamp.
Amkeni, tengenezeni taa zenu.
Wake up.
Amka,
The voice is here now.
sauti iko hapa sasa.
Ama mjaisikia?
Ama hamjaisikia?
There is a cry.
Kunayo kilio.
This is the hour to trim the lamp.
Huu ndio wakati wa kutengeneza taa.
But the foolish ones, because they did not have the oil,
Lakini wapumbavu, kwa sababu hawakuwa na mafuta,
the koroboi bado inawaka.
koroboi bado inawaka.
But the problem with this spiritual infancy at this
Lakini shida na utoto huu wa kiroho katika wakati huu,
the light it produces,
ile mwangaza ambayo inatoa, kwa sababu hakuna mafuta,
because there is no oil, inatoa nini? Moshi.
inatoa moshi.
Mnare, wale wanajuaga ile mnare, the soot yenye inakuwaga jikoni mahali wanapikia kuni. Mnaonaga hizo vitu nyeusi zinakuwa hapo hivyo? Hiyo inaitwaga nini kwa Kiswahili? Hamjui hiyo kwa Kiswahili, kwa lugha yenu? Oyare. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you light that lamp, it produces that smoke.
Unapowasha taa hiyo, inatoa hiyo aina ya moshi.
You'll realize it will now start affecting the people around you.
Unagundua ya kwamba itaanza sasa kuwaathiri watu ambao wako kando kando na wewe.
You are no longer a blessing.
Wewe tena sio baraka katika kanisa.
In the church, emitting light, ndio unatoa nuru, but it is now affecting people.
Ndio unatoa nuru, lakini sasa inaathiri watu.
You are now in the church, even a bishop or a pastor, but seducing your daughters.
Uko kanisani, hata askofu ama mchungaji, lakini sasa unaanza kuwatongoza binti zako,
Operating at that level.
kufanya kazi chini ya kiwango hicho.
Spiritual infancy, very dangerous.
Utoto wa kiroho ni hatari sana, hatari sana.
Very dangerous. Now you start affecting people around you.
Sasa unaanza kuathiri watu walioko kando kando yako.
This is a type of a Christian who has stayed in the church for 20 years.
Huyu ni aina ya Mkristo ambaye amedumu kanisani miaka 20 katika huduma hii takatifu
In this holy ministry where sin is rebuked daily.
ambapo dhambi inakemewa kila siku,
But when he opens the mouth,
lakini anapofungua kinywa chake, kinywa
unatafuta kwa kukimbilia.
unatafuta kwa kukimbilia,
Because the insult will injure somebody forever.
kwa maana ile matusi itaumiza mtu milele.
These are the people who are worse than politicians
Hawa ndio watu ambao ni hatari na wabaya sana kuliko wanasiasa ndani ya kanisa.
in the church. They always want to search for mistakes.
Kila mara wanataka kutafuta makosa.
Sasa hii kitu ya green tu ndio inaweza kuwa hapa kila siku na haleti solution. Yeye anaona tu hii ni mbaya na haleti spiritual infancy.
Suluhisho. Utoto wa kiroho.
Unajua hiyo ni lugha ya politicians.
Unajua hiyo ni lugha ya wanasiasa.
Mnakujua vile wanatuambiaga hii barabara itapita tu hapa hivi nitawatengeneze, mnipatie kura. Mimi nikikuwa president, kila mtu hapa atapata salary ya 10 years. Kila mara mtape. Hiyo ni lugha ya nani? But when you give them, tunaona vile wako. So how can we use the same language in the church?
Je, tunaweza tumiaje tena lugha hiyo hiyo kanisani?
Ah, huyu bishop hapana.
Ah, huyu askofu hapana.
Ah, sasa huyu ni elder gani mmeraise? Huyu hatuwezi fanya na yeye. And they are not bringing us a solution
Naye nao hawatuletei suluhisho kwa mwili wa Kristo.
to the body of Christ. That is spiritual infancy.
Huo ni utoto wa kiroho.
You're still operating at that level where you are just here to complain.
Bado unafanya kazi chini ya kiwango hicho. Uko tu hapa kulalamika.
When this nowadays, this altar is like this, you complain.
Wakati huu madhabahu hii iko namna hii, unalalamika.
When you put red, you complain.
Tukiweka red unalalamika.
When you try green, you complain.
Tukijaribu green unalalamika.
Spiritual infancy will cause you to become dangerous to the people in the church.
Utoto wa kiroho itakusababisha uwe hatari kwa watu kanisani.
When that koroboi without oil is lit,
Wakati hiyo koroboi bila mafuta inapowashwa,
it produces a light, but the soot, it affects people.
inatoa mwangaza ndio, lakini hiyo moshi nyeusi inaathiri watu.
You hear people coughing.
Unasikia watu wakikohoa.
Ukiwa hiyo jikoni, some of us very sensitive on sun, macho inakuwa mekundu. Si ndio? Your eyes are red. You are coughing.
Macho yanakuwa mekundu. Unakohoa.
It is so uncomfortable to have a koroboi without oil and it is lit.
Ni mbaya sana kuwa na koroboi pasipo na mafuta na imewashwa.
The spiritual transformation
Kubadilishwa kwa kiroho haitatendeka ndani mwako,
will not take place in you. And hence, you won't wear the identity of Christ.
na kwa hivyo basi hautavaa kitambulisho cha Kristo.
Church, understand this.
Kanisa, elewa hii.
When the mega prophets were teaching about this,
Wakati manabii wa Bwana walipokuwa wanafundisha haya,
they taught us how rapture will happen.
walitufundisha jinsi unyakuzi utakapotendeka.
It will be like a magnet.
Itakuwa kama sumaku.
When you bring magnet close to the metal,
Unapoleta sumaku karibu na chuma, inachukua tu hiyo chuma na inaenda nayo.
it just picks the metal and goes with it. There is the Holy Spirit who will come and rapture the church.
Kunaye Roho Mtakatifu atakayekuja na kunyakua kanisa.
Only those who are filled with the Holy Spirit will be lifted up.
Ni wale tu ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu watainuliwa juu.
And now we are being told spiritual transformation
Na hivyo basi tunaambiwa sasa kubadilishwa kwa kiroho.
can, if you lack spiritual transformation, if it has not taken place in your life,
Ukikosa kubadilishwa kiroho, iwapo bado haijatendeka maishani mwako,
you will not have the identity of Christ.
hautakuwa na utambulisho ama umetulia tu, umekwama.
Or you are stagnated. Rise up on your feet.
Inua miguuni pako.
As I'm inviting the worship team, I want us to go before the Lord, because this thing is critical.
Ninapoalika wanaibada, nataka twende mbele za Bwana, kwa sababu jambo hili ni la maana.
This thing is very critical.
Jambo hili linakumaanisha.
Are you the one emitting soot
Je, wewe ndio unatoa hiyo moshi mbaya
that is affecting the church?
ambayo inaathiri kanisa?
Are you the one that is emitting soot
Je, ni wewe ambao unatoa hiyo moshi mbaya ambayo inaua kanisa?
that is killing the church? You are in a position of a pastor.
Uko katika sehemu ya mchungaji, wewe ni mzee kwenye kanisa, lakini bado katika dhambi ya uasherati na zinaa, bado uko katika ufisadi.
You are an elder in the church, but still in sexual sin. You are still in corruption. Before we worship, before we go before the Lord.
Kabla tuabudu,